It's getting emotional, guys. Hizi ni preparations za mazishi ya Betty ambayo itakuwa kesho, itafanyikia pale Ndumberi Stadium and tunaona watu ambao wanajifikisha pale kuona mahali ambapo watafanyia sherehe za mwisho za Betty Bayo, za mazishi ya Betty Bayo. Wanaonekana wakiwa na huzuni sana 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 and look at Shiru wa GP, akikumbuka walikuwa friendship na yeye, alikuwa rafiki wake wa karibu. By the way, they used to do music together. And look at husband wa Betty, pia yeye ako like he is so sad, guys. And tunapata wamekuwa wakijitayarisha na muda ndio hii sasa, ndo ni kama wameamini sasa hayuko tena, hayuko, hayuko na hayuko. So it's getting hard on them, it's getting very tough and it's a sad moment for them. Kitu yenye by the way naweza wabeg, kama venye husband wake alisema, aliwaambia muombe, muwaombee sana. Hii familia bado inaendea through a lot, wanaenda through a lot, guys. They need prayers, they need so much prayers. Muwaombee zaidi zaidi na zaidi. Look at Kanyari, yani wako so emotional hadi watoto pia wako emotional sana. And mazishi ni kesho kama venye mlitangaziwa. By the way, waliweza kutangaza na atazikwa kesho. So hizi zilikuwa tu preparations za kujitayarisha kesho, ndo mambo yasiende mlama, guys. Ni lazima tumpe heshima za mwisho, ni lazima tumpe heshima ambazo anafaa kama mwanamuziki wa Kenya, kama mwanamuziki Mkikuyu. Yes, na amekuwa akibariki watu wengi sana na nyimbo zake. Guys, it has not been easy. It has not been easy to this family. Na wanafaa maombi, guys, wanafaa kuombewa. So tumepata watu wengi sana maceleb, not only celeb, wameenda watu wengi sana by the way. And preparations zimeenda vizuri, tumeona hama zimewekwa na mahali ambapo mtakaa tu mkiwa starehe. Yes. Yeah, mazishi bado ni kesho, ni kesho. So hapa ndipo panafikaga, hii time ni yenye tunafikaga. Kama ulikuwa unaona kama yes hajakufa, kesho sasa ndo mtaona tu enyewe she is normal, enyewe she is normal. So the only thing we can do ni kuaccept. Hiyo ndo dawa kubwa by the way, dawa yenye unaweza jipea sahi. Whether ulikuwa unapenda nyimbo zake, kama mi by the way, I loved her music so much, so much. I loved her music and it's the better time you agree, you accept. You accept ameenda. Na kuna venye atarudi. So ukiona hii pia unajitayarisha juu haujui yako ni lini. Tunaona hadi Shiru wa GP pia amepost hapo akasema, "We will miss you Betty, rest in peace, your memories will live in our hearts forever." Kama mimi pia. Yes. And preparations zimeenda vizuri, kama venye nimewaambia, preparations zilikuwa Ndumberi, okay? Yes. So muombe, muwaombee pia, mi nitawaombea sana kwa sababu it's not easy. It's not easy. Mtu ashaipitia hii anaweza jua ni nini wanapitia familia yake. Anyone close to her wanaweza jua ni nini wanapitia saa hii. So the only thing we can do, put them in prayers. Put them in prayers. Please, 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 please. And remember to subscribe to my channel.